Sasa
Mke wetu sisi huyu.
Kwa ndo umemleta shopping au?
Sasa kama mzee hayupo sisi tushinde kweli sisi?
Ah, huwezi kushinda kama mimi nafanya shopping.
Eh? Haiwezekani, kwa sababu mzee akiwa hayupo sisi tunakuwepo kwa niaba kama familia. Wakina Ivan wasione kama babao labda alikuwa aishi na watu vizuri.
Kwa hiyo Billnass, shemeji umemnunulia nini na nini?
Ndio anaendelea kuchagua shemeji yangu.
Ah, okay.
Anaendelea kuchagua. Sio kwa sababu yako, kwa sababu ya watoto. Baba yake atanunua mwenyewe. Mimi nadili na watoto. Kwa sababu watoto ndio damu yetu.
Haya.
Shem, chagua chagua bana, umepewa go ahead na balozi mwenyewe.
Hata shehe unazungumziaje alichokifanya Billnass bwana Billnass?
Jamani, mbona mnataka kumuua shemeji yangu?
Shemeji, tuambie bwana,
Lakini mzee anajua kwamba umekuja naye hapa kumfanyia shopping.
Sisi tunamsaidia majukumu.
Ah, umejua, anajua Roma kama eh?
Yeye kama akakimbia majukumu tunamsaidia.
Unasema Roma akakimbia nini?
Tunamsaidia sasa kataji. Kama akakimbia majukumu tunamsaidia majukumu, lakini tunamsaidia majukumu.
majukumu yapi hayo ya kumsaidia?
Majukumu kama hivi. Watoto wanabidi wapendeze nini? Warudi shule, corona imeisha. Kwa hiyo
Muonekano kuanzia juu mpaka chini bana. Da, sasa hivi unawaka mzee wangu.
Tajiri.
Hem, tupe siri ya mafanikio. Mwana mipozo hii si mchezo mzee wangu.
hivi kuna muonekano wa kitajiri eh?
Muonekano wa kitajiri ulionao Billnass.
Mimi nasema kuonekana nadhifu kama hivi ama kupendeza kwa staili hii inatokana na hapa Brands Outlet. Nimekuwa balozi kama ambavyo inafahamika na ni muda wa wiki moja tu. So vitu vyote ambavyo unaona navaa hapa vinatokana na hapa. Kuna viatu vya kiofisi kama hivi viko kule, kuna suruali pia za vitambaa kama hizi, shati. Na kwa bahati nzuri, kutokana na mimi nimepata nafasi ya kuzungumza nao, nikaambia mashabiki zangu wengi ni watu wa hali ya kipato cha chini. Kwa hiyo bei ambazo ziko hapa ni bei ambazo huwezi kupata sehemu kwingine popote, kwa sababu vitu vinaanzia 5,000. Shati kama hii ambayo nimevaa mimi haizidi 15,000, huwezi kuamini. Unaona kuna mashati 10,000, 15,000, plain t-shirt 5,000, umeona jeans hapa unapata. Yaani hamna kitu kinazidi 25,000 kutembelea kote. Na ni duka ambalo kuna vitu, kuna suti, kuna vitu vyote ambavyo unaposema muonekano wa kitajiri, lakini muonekano ambao mtu yoyote anaweza kuupata, kwa sababu naamini kule tunapotoka sisi, watu ambao wanatupa sisi dhamana na watusupport, watu wangu wa chini ya $1, hata akiamua kujichanga kwa siku mbili siku tatu hawezi kushindwa kufanya shopping fulani ya 30,000, 25, kwa sababu 25,000 unapata vitu zaidi ya vitano. Yeah.
Sawa, Billnass, brandi ya msanii I think huwa inatokana na jinsi ambavyo na muonekano, au sio? Najua kuna wasanii ambao pia ni mara chache sana kumkuta kwenye mazingira ambayo yuko nadhifu kama ambavyo unamwambia nini wasanii ambao pia huwa wanachukulia chukulia poa hasa brandi ya muonekano.
Sasa Idrisa ambaye sasa hivi ameonekana kama kukuyanga sana, anavaa nguo zozote yani.
Idris ametoka jela, oh, nguo kidogo, kwa sababu baada ya kuwa amekamatwa, si alikuwa anakaa geto kwa washikaji zake, wale washikaji akamwambia, usio katuletea matatizo hapa. Kwa hiyo kaondoka na alizokuwa nazo, ndio ameanza upya. Kwa hiyo Mungu atamjalia. Namkaribisha pia hapa, anaweza akaanza mimi nitamnunulia leo hata mashati mawili, kwa sababu naona kuna suti moja nyekundu anaivaa.
Amerudia mara ngapi wewe?
Hazihesabiki. Kwa ile suti yenyewe ikiona flash sasa hivi flash inazima kwa sababu ile inapigwa sana picha. Ilikuwa haikuwa nyekundu vile kwa damu ya mzee, imepauka na kamera. Kwa hiyo vijana, kuwa nadhifu ni kwa mtu yote. Unajua sio lazima uvae vitu vya gharama sana, sio lazima uvae vitu vyenye majina makubwa sana, lakini ukiamua kuonekana nadhifu na smart. Unajua kila msanii ana brand ambayo anaitumikia na ana watu wanaompenda. So wale lazima uangalie wale ambao watu unawalenga na unapelekea muziki wako wanapenda nini zaidi. Lakini mashabiki wengi, watu wengi wanapenda mtu kuonekana smart, hata kama uko katika umevaa kimtaa nini, lakini uwe tu msafi, watu wanapenda hivyo. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wengi ambao vijana hususani, wazazi pia wenye watoto wao wanaweza kuwatengenezea mazingira ya kupendeza wakiwa wadogo kabisa, umeona, kwa sababu nguo za watoto ni gharama nafuu. Kwa mtu anakuwa na ule utamaduni. Kwa hiyo kila mtu ana vile alivyolelewa, kuna vile alivyokuwa, lakini kama msanii as an artist lazima utazame wapenzi wako wanapenda nini zaidi kwako.
Yeah.
Okay, kama kampuni ikupa nafasi ya kumchagua msanii ambaye unatamani labda awe na muonekano kama wa kwako hivi, ungemchagua msanii gani?
Mtu yoyote tu ambao, kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo yeye anapenda kuonekana. Mimi hivi ndivyo ninavyopenda kuonekana. Kwa hiyo kila mtu ana namna ambavyo anapenda yeye kuonekana. Yeah.
Okay.
Hapo. Nimemaliza. Ameingia mmoja juu.
Okay, kwa hiyo pia kuna nguo za kila, kwa sababu tunakuona upo peke yako leo, tutarajia utakuwa na Nandy atakusindikiza.
Yeah.
Nguo za wa kike warembo kama kuna Nandy zinapatikana pia.
Nguo za kike zipo upande ule. Hapa nguo ni za jinsia zote na za umri kuanzia miezi 6 mpaka miaka 60, umeelewa? Na kuendelea, inatokana tu na size yako. Kwa hiyo nguo za mabinti, za warembo, za wadada, wa mama zipo pia. Na mimi hapa naendelea, tutamfanyia shopping na yeye pia anaweza akapita baadaye kujitazamia. Kama unavyoona watu wote hawa ni watu wamekuja kusupport kwa sababu ya namna ambavyo bei imeshushwa. Na hii utaratibu huu umeanza Jumamosi ya leo, lakini tutaendelea nao. Kwa hiyo kwa wale ambao kwa bahati mbaya hawajapata nafasi ya kufika, wanaweza kuja hata kesho ama kesho kutwa, lakini wajitahidi kwa sababu vitu vya hapa ni piece chache chache. Yaani shati kama hivi unaweza kukuta ziko mbili, ziko tatu. Kwa hiyo zikitoka hizo ukutani nao, lakini kama unavyoona nguo za kike zipo kama ambavyo umesema. Yeah, na sio Nandy tu, na dada zangu na rafiki zangu wa kike. Yeah.
Okay, but kitu kizuri.
Tofauti na kuwa balozi, yani tofauti na kuwa na bei ya chini, sawa, kwa watu wako, mashabiki wako wengi, mashabiki wako watafaidika nini tena kupitia ubalozi wako?
Yeah. La kwanza ambalo mimi nalitengeneza moja kwa moja, kwa sababu mimi ni kama mwakilishi wa duka, lakini pia ni mwakilishi wa wananchi ambao wanapenda kazi zangu na mashabiki zangu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kunufaika mimi na uwezo wa kusuggest. Kuna mtu mwingine anaweza akaja kusema bwana, mimi kuna aina fulani ya nguo napenda, kuna aina fulani tunaweza kuviweka kwenye kwa sababu mizigo inazidi kushuka mipya kila siku. Kwa hiyo vile vitu ambavyo wewe unatamani kuviona ama umeshaviona sehemu ukasema hiki kikali, lakini vinauzwa labda kwa bei hali au quality ambayo unaiona sehemu nyingine, hapa tunahakikisha quality inayokuja ni quality ambayo hata shabiki wangu anaweza akanunua shati miaka 6 akakumbuka kwamba da, hii shati nilienda kumsupport Billnass, nilienda kusupport Brand Outlet kwa sababu Billnass ndo balozi wao. Lakini ninalo mpaka leo, inabaki kwenye kumbukumbu yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi wanavyotamani kuviona, kuna ofa nyingi, kuna zawadi nyingi zitaendelea kuwa zinatolewa, vouchers na vitu vingine. Kwa hiyo watanufaika zaidi na zaidi kadri tunavyozidi kushirikiana.
So Billnass, tutegemee pia suti ya harusi itatoka hapa, si ndio? Ya harusi yako, si ndio?
Kabisa kabisa kabisa. Yeah.
Na tupe exclusive kidogo.
Harusi lini baba? Nani? Eh?
Mapema sana kuzungumzia, lakini la kwanza si ndio hilo tumezungumzia kwamba suti itatoka wapi, itatoka hapa.
Lakini pete tayari huu mwezi wa 4 unaenda.
Kwa hiyo we haujafika mwezi wa 4.
Wangapi?
Sisi tumefanya, mimi nimemengage mpenzi wangu tarehe 12 mwezi wa 4, na tunavyozungumza leo ni mwezi wa 7, lakini haijafika tarehe 12. Kwa hiyo ni miezi miwili na
Lakini uchumba waga unajua, yani ukishamvisha mtu pete miezi miwili tu mitatu mbele watu wanamaliza.
yani mimi nilikuwa ni engage leo nioe hata baada ya wiki, lakini umeona kulikuwa na corona, kuna changamoto kibao zinatokea ambazo sio ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo usijali.
Social distance zipo mkubwa.
Sawa, lakini wewe unatamani mimi nifanye harusi nisikualike?
Tukakaa social distance.
Na watu wengi ambao muda mrefu hatujaonana, kuna watu nimesoma nao shule, kuna watu wananisupport, kuna watu nimeanza nao toka siku ya kwanza, na watu wengi ambao kwenye tukio la kihistoria kama sherehe yangu ya harusi, sababu sherehe ziko tatu: kuzaliwa, ndoa na kifo. Kwa hiyo yeah, hiyo ni
Wengine wanasema Billnass anachelewa kuoa kwa sababu hana budget ambayo anatamani kufanya harusi kubwa, lakini pesa alionayo ni ndogo.
mimi nikizungumzia swala la budget mzee kwa harusi kama kwangu mimi, kwa sababu unapanga kutokana na ulichokuwa nacho, umeelewa? Mimi nikitaka kuoa nitaoa kwa kiasi ambacho niko nacho.
Na watakaofanikiwa kunisupport watasupport pale wanapoweza. Kwa hiyo swala la budget haliwezi kukwamisha harusi, sababu siku hizi unaweza ukafanya ndoa sasa hivi, sherehe ukafanya baadaye, au kama sherehe ipo namna nyingi sana na fursa nyingi. Suti hapa mimi nachukua, mashela yapo, umeelewa? Vitu kitu gani kitasumbua? Ukumbi upo tayari. Kwa hiyo hiyo sio sababu, lakini kujiimarisha kiuchumi sio kitu kibaya. Mimi kuna maisha ambayo natamani mke wangu aishi akishakuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo hiyo sio swala baya. Kuna vitu pia nafanya vya kikazi zaidi vya kuimarisha kiuchumi ambavyo ili aishi kama malkia kweli. Yeah.
Kuna mashabiki
Unajua kuna watu wanaanza kupata hofu sasa. Pengine labda umemvisha tu Nandy pete kama bosheni, lakini masuala ya ndoa hayapo, kwa sababu tumeona watu wamevishwa pete wiki mbili tu mchongo ukavunjika.
Mambo kama Chidi na Wolper.
Lakini ukiacha hivyo kuna watu huko nyuma washavishwa sana pete sana na ndoa hakuna mpaka leo.
Na wanasema kwamba asilimia kubwa ya mahusiano ya mastaa wengi waga ya dumu. Watu wanaweza kufanya kama drama fulani hivi, afu mwisho wa siku mchongo unakufa. Tumeona kwa pia kwa Chidi na Wolper.
Unatuhakikishia vipi kwenye hilo kwamba ndoa tutaishuhudia na ipo?
Na kuhakikishia kwa sababu mimi kwanza katika maisha yangu huyu ndo binti wa kwanza toka nimezaliwa kumvalisha pete. Sijawahi kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo na wala sifikiri kama nitakuja kumvalisha mwanamke mwingine pete, haipo. Kwa hiyo nilichokibakisha ni hilo swala.
Billnass, haya maneno yanaishi ujue.
Sawa, yanaishi kwa sababu naamini ninachokizingatia, ninachokizungumzia. Kwa hiyo swala la ndoa lipo kama ambavyo uliona pete by surprise, lakini ndoa ipo na hakuna swala la kusema eti kama ni boshen ama sijui nini, nisingemvalisha pete kwa sababu hata hivyo tulikuwa bado ni wapenzi, sikuwa na haja ya kufanya hivyo.
Ndoa nayo itakuwa surprise.
Lakini mpaka nimefikia kwenye hatua kubwa kama hiyo, mimi ni mtu mzima, najua ninachokifanya, niliamua mwenyewe, sikushauriwa na mtu, nikiwa na akili zangu timamu, namjua mtu ambao nimeamua kumengage na kila sababu ya kumengage yeye na kila sababu ya kumuoa yeye. Kwa hiyo kama kuna mtu anakuambia swala, yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kudra zake, kwenye baya kwenye zuri, nikiwa na akili zangu timamu tutafunga ndoa vizuri kabisa. Yeah.
Billnass, kwenye Insta yako ulimpost Idris ukasema bwana hata kwa kiasi cha shilingi chini ya 10,000 unaweza ukamkandia. Billnass, 5,000 hii hapa. Mkandie Idris Sultan 5,000, ulisema hata 5,000 unaweza kumkandia.
5,000 yako sitaki, lakini kumkandia kuko pale pale. Kwanza huwezi amini, mimi nilikuwa nataka mtu atoe kiasi chochote nimkandike makofi. Lakini imetokea bahati bwana, kuna mtu amejitokeza ameweka gari, baadaye tunaenda kugombania gari na Idris. Sio masiara. Sio masiara. Mimi mwenyewe jamaa amenitumia picha za ile gari, nikaambia uko serious kweli? Jamaa wako serious, wanataka kuona mimi na Idris tuna ushindani leo jioni, na wakaribisha pale muone ninavyomuadhibu. Kwa hiyo tutachagua engo katika ule ulingo, kama tupigane ngumi tufanye, yani mimi niko sawa. Yule mtu mrefu
Sasa utamweza wewe Idris, jamaa amekata wingu mzee.
mitama miwili tu chali yule. Yule si mtoto wa mama kabisa. Oh, ngoma ngumu angeweza.
Mtoto wa chuga yule.
Ana uchuga gani bwana? Kaenda kukaa siku 90 kule kukaa kaa uchi na wanawake kwenye ile jumba, ndo na sisi tukamfahamu. Sasa huyu anaweza ngoma ngumu, anaweza kukaa na mabinti hivi wana nini hivi, au hujakuwa unafuatilia kule. Watu bado wakamdhulumu hela zake alizopata huko, maskini ya Mungu, mpaka akajigundua kumbe ana kipaji cha kuchekesha. Angekuwa na nini sasa basi kwa mchekeshaji, ingekuwa niko mbali, lakini ndio hivyo ndugu yangu.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nitakuwa naye pale, sijui atakuja, asipokuja mimi nikifika pale na washagali naondoka.
Au anaweza kakimbia.
Yaani sitaki masiara mtu. Kisha saini nao wale jamaa kwamba bwana tunaenda kugombania gari.
Okay, siku ya ndoa yako utampa kitengo gani?
Ha?
Siku ya harusi yako utampa kitengo gani Idris Sultan?
Anaweza kuwepo kwenye parking kule anaongoza ongoza nini. Gari zisipate shida, mara watu wamegongana, sijui gari ya mtu imeibiwa taa. Anafaa na urefu ule akila kuna nguo zake zile alizokula, sio alikuwa mgambo, kuna nguo fulani hivi ni ziko akipiga zile. Ah we. Weka hapa kaka. Wewe unabana huko. Weka hapa. Ah, anafaa kabisa hivi. Kwa hiyo kitengo hiko kizuri kwa sababu ukifikiria kwenye chakula ana roho mbaya yule, anaweza kawekea watu kwa mmoja mmoja nikalaumiwa mimi. Kwenye vinywaji ataondoka navyo atauza. Kosa kuuza vinywaji vyenyewe atauza hata chupa. Namjua. Kwa hiyo sehemu ambayo unaweza kumweka Idris ni sehemu ya lakini magari yake atasalimika. Lakini hao power window hizi. Idris mweke hapo.
Huko kwenye parking ndo fresh.
Kwenye parking sio mbaya. Hata alisema atakuwa na wasaidizi wengi sana.
Okay.
Naweza kawalipisha pia.
wakumwangalia.
Hizo zipo lazima Mkubwa unaondoka mkubwa. Sasa tutafanyaje mkubwa eh? Yoyote hata maji hizo atapiga. Hizo hawezi kuacha.